Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema nisi
Holy Spirit. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Huyu ndiye Yesu alikuwa anasema ni maji. Huyu ndiye alikuwa analinganishwa na maji ya uzima. Huyu ndio tunaambiwa unaweza kunywa hii maji ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye tunaambiwa unaweza kunywa hii, lakini wakikunywa hii bado watakuwa na kiu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitegemea bidii zako bado utakuwa na kiu ya Mungu. Ukitegemea hekima yako bado utakuwa na kiu ya Mungu. Lakini ukitegemea kwa Roho Mtakatifu, ukimtegemea kwa Jehova, hatasababisha hii kiu yako itakuwa kiu tena, hatakusababisha utakuwa umejawa hadi milele, sio miezi 2, sio miezi 3, sio miaka 4, sio miaka 5. Maandiko inasema ni milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni sisi tukubali. Hii ukikunywa inaweza isha leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikunywa ile tanki inaweza isha baada ya mwezi mmoja, lakini kuna huyu Roho ambaye ako ndani yetu. The more unazidi kumtafuta Bwana, huyu Roho anazidi kuonekana kukupitia. Roho anazidi kukutia nguvu. Roho anazidi kukuongoza. Roho anazidi kukupia ushauri. Roho anazidi kukuangazia. Roho anazidi kukupia usuluhisho. Roho anazidi kusaidia kuponya wengine. Maana ndani yako kuna bubujika chemichemi cha uzima wa milele. Ndio maana natangaza kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi vile walisema kwa maisha yako, kuna moja habagui miaka, kuna moja habagui umri wako, kuna moja angalii kama ni wa kike ama ni wa kiume, anaitwa Roho Mtakatifu. Ukimwamini tu anakuja ndani yako na anafanya makao ndani yako, na ndani yako kunatiririka maji ya uzima. Ndio maana natangaza kwa jina la Yesu Kristo, Roho wa Bwana anaenda kuwatawala, Roho anaenda kuwapigania kwa jina la Yesu, Roho anaenda kuwasaidia kwa jina la Yesu. Ndani yenu kunaenda kububujika maji ya uzima, maji itakayoponya mji, maji itakayoponya familia yako, maji itakayoponya kazi yako. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, maji itakayoponya nchi ya Kenya. Natangaza maji itatoka ndani yako, maji ya chemichemi, chemichemi iliyo hai, maji iliyo hai. Hii sio maji ya binadamu, hii ni maji ya Roho Mtakatifu. Huyu ni Roho wa Mungu mwenyewe. Ukiongea Roho anaongea, ukizungumza Roho anazungumza, ukiwaza ni Roho anawaza, maana umekubali ndani yako kububujike maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na hii, achana na hii inaitwa Islands. Kuna yenye inaitwa Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na Dasani. Wewe achana hiyo, ndio mnaona ikiwa expensive. Kuna ingine iko zaidi ya expensive. Hii tunaambiwa tu kununuliwa kwa pesa, tulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa kwa hiyo damu unapokea maji ya uzima, na hii maji ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Bwana amenituma siku ya leo, wapende wasipende, ukiwa na huyu Roho Mtakatifu utapita katikati ya maadui. Nimekuja nitangaze hivi, ukiwa na huyu msaidizi, ukiwa na hii chemichemi ya maji ya uzima, utapita katikati ya wale wanaokupangia mabaya na utapata kupenya kwa jina la Yesu Kristo, maana ni Roho anakusababisha. Bwana Yesu asifiwe. Si mwanadamu, sio mimi, sio Jesus Winner, sio bishop wetu. He is Holy Spirit. Huyu ndiye ndani yako. Yesu akainua sauti akasema, wale mlio na kiu njooni kwangu na mkunywe, na kutokea hapo mkikunywa toka ndani yangu hamtakuwa na kiu tena. Uko na kiu ya kutafuta Jehova, tafuta Roho Mtakatifu. Roho akikushukia utamtafuta Jehova bila kusukumwa, utamtafuta Mungu bila kusukumwa, maana ni yeye atakuwa anakusababisha. Neema ni yake itakuwa inakusongesha mbele, neema yake ndiyo itakuwa inakuwezesha, neema yake ndiyo itakuwa inakusaidia, neema yake ndiyo itakuwa upande wako. Yeye ndiye atakuwa anakusaidia. Ndio maana ni msaidizi wa kweli, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine. Ndugu zangu, hakuna mwingine. It is him and him alone. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema na kuwe, akasababisha na kukakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema na kutokee, na Roho alikuwa hapo kusababisha itokee. Ndio maana leo Roho akitawala kwako, yale walisema itatokea, nimekuja nikwambie itatokea kwa jina la Yesu Kristo. Kile walisema kitaonekana, Roho akionekana kwa jina la Yesu Kristo, hata hicho walisema kitaonekana, nimekuja nikwambie kitaonekana kwa jina la Yesu Kristo, maana Roho ndiye atasababisha kichemuke. Ndio maana natangaza hivi kwa jina la Yesu Kristo. Wanasemanga Githongo, Hakuna kanisa inapitanga washirika 500, si ndio? Kantarobozekanai na kutangazia hivi sikia hii. Hata kwa hii kamera wasikie kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yenye inapitanga 500, si ndio? Ama 400, si ndio? Na mimi natangaza kama kwa jina la Yesu Kristo. Hii ndio itakuwa ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Within less than 5 years from today, itakuwa ina more than 1,000. Itakuwa na more 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. Thus saith Almighty. Ndio maana hata kwa maisha yenu natangaza hivi, wale waliotamkia umasikini wanaenda kuona turn around ya Jehova. Wale waliotamkia mateso wanaenda kuona turn around ya Jehova. Wale waliotamkia kung'ang'ana wanaenda kuona turn around ya Jehova. Maana Jehova anaenda kuwapigania, Jehova anaenda kujitukuza. Sio kesho kutwa, sio kesho, ni sasa hivi. Maana ni Mungu wa sasa na sasa hivi. Huyu sio Mungu wa kesho. Siongei habari ya Mungu wa kesho mimi, naongea habari ya Mungu aliyesema na kuwe na upepo, na upepo ikatokea. Yule alisema na kukuwe na mwangaza, haikutokea kesho kutwa, ilitokea sasa hivi. Ndio maana natangaza hata nyinyi kwa maisha yenu, maisha yenu inabadilika leo, maana Roho ameshuka awasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza kosa kujua shida yako. Amen. Mimi naweza kosa kujua kile unafikiria. Unaweza hata niangalia na macho ya huruma, pastor. Sinisikilie huruma. Naweza kosa kushika hiyo maandiko. Kuna mmoja hahitaji hata ufungue kinywa, anatazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye tunaambiwa ndani yetu kutabubujika maji ya uzima. Si mwezi mmoja. Unaweza sema tumeomba tumechoka, ndio tumeomba mwaka mzima bado hata. Kuna huyu tunaambiwa milele na milele daima. Hakuna siku itafika useme eti nimechoka na huyu Roho. Ndani yako kutakuwa kunabubujika maji ya uzima. Leo ukiwa na revelation mpya, ukisoma maandiko the next hour unakuwa na ufunuo mwingine. Ukisoma hiyo dakika nyingine unakuwa na ufunuo mwingine. Ukisoma hiyo dakika nyingine unakuwa with a new revelation. Kwa sababu gani? Roho anakusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe church. Praise the Lord. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali maji yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Sio nje, sio kando yake, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ndani yake. Ambie mwenzako ndani yako.
Ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukijua hii hasantorakaya, akiwa ndani yako hakuna yeyote anaweza mtoa ndani yako. Akiwa ndani yako hakuna chochote kinaweza mzuilia, maana yeye ni Mungu.